Habari, naitwa Dr. Mahaba. Leo nimekusogezea staili za kutombana za bafuni, ni vizuri kuzitazama. Hizi ni staili ambazo zitakusaidia wewe na mpenzi wako mnapokuwa mmeenda kuoga na kisha mkapandwa na nyege, hivyo uko huko mtaweza kutombana na kupelekea kufikishana kileleni. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuzifahamu hizi staili ili mnapokuwa mmeenda kuoga, mwisho wa siku mkajikuta mmepandwa na nyege za kuweza kutaka kufanya mapenzi, basi ni vizuri zaidi kuweza kuzifahamu hizi staili. Kumbuka unaweza kuzitazama staili hizi za kutombana za bafuni kwa njia ya video ya WhatsApp. Nitumie ujumbe WhatsApp staili za bafuni, namba ya WhatsApp ni 07 13 72 87 36, au kwa wale ambao upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 7 13 72 87 36. Utalipia shilingi 2500 kuziona video hizo za kutombana za bafuni. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kukumbuka kwamba ni vizuri zaidi kuzifahamu hizi staili ili pale unapokuwa unashiriki tendo la ndoa ukiwa bafuni, basi uweze kuzifahamu na uweze kuzitazama kwa umakini ili wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa kusiwepo na tatizo lolote lile au kuhangaika kokote kule. Staili ya kwanza inaitwa staili ya mguu mmoja juu usishushe chini. Hii staili ni staili mojawapo nzuri sana kwa sababu mwanamke unakuwa umemshika mguu, alafu pia wakati unapokuwa umemshika mguu unakuwa umeweka begani au umekamatia, lakini hakikisha anakuwa amejiweka balance ya kujiegesha ukutani ili awe njia rahisi iweze, yani asiweze kudondoka. Kwa hiyo wakati unapokuwa umemshika mguu, basi ni vizuri zaidi mguu nani mkono mwingine au kiungo chochote kama bega liwe limejiegama katika ukuta ili asiweze kudondoka. Na staili hii ya mguu mmoja juu usishushe chini itamfanya mwanamke aweze kufika kileleni, na ni staili nzuri sana wakati mnapokuwa bafuni. Na pia jambo lingine au staili nyingine inaitwa jipakulie mwenyewe. Staili ya jipakulie mwenyewe ni kwamba mwanaume anakaa chini, kama ni bafu la kawaida basi atakaa chini, alafu mwanamke ataweza kukalia uume. Kwa hiyo mwanamke yeye ndiye atataka, kama atataka kukalia uume wote ni yeye. Lakini hii ni staili nzuri sana ya kuweza kuitumia wakati mnapokuwa bafuni. Kwa hiyo kama upo bafuni ni vizuri zaidi kutumia hii staili ili mpenzi wako au mke wako aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa. Kwa hiyo ni staili mojawapo nzuri sana hii ya jipakulia mwenyewe wakati mnapokuwa bafuni. Kwa hiyo ni staili ambayo itamfanya mwanamke ama mwanaume kuweza kufika kileleni kwa jinsi mwanamke atakapokuwa amekalia uume. Na pia staili ya tatu inaitwa shika ukutani. Hii staili ya shika ukutani ni nzuri sana mnapokuwa bafuni kwa sababu mwanamke anabinua makalio juu alafu anashika ukuta. Baada ya kushika ukuta basi wewe mwanaume ndio unaingiza uume. Kwa hiyo hali hiyo itamfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi na aweze kusisimka zaidi kwa jinsi utakapokuwa umemshika makalio yake alafu unapokuwa unampapasa matiti yake. Lakini yeye kumbuka, wewe mwanamke wakati umeshika ukuta basi mkono wako mmoja unaweza kuwa unachezea kisimi chako ili iwe rahisi kuweza kufika kileleni kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo inaweza kumshawishi mwanaume aweze kufika kileleni kwa haraka zaidi. Wewe mwanamke pia itakufanya uweze kupata raha zaidi kwa jinsi utavyokuwa unasugua kisimi, na itakufanya pia uweze kumwaga au kufika kileleni au kufikishwa kileleni kwa haraka zaidi kwa jinsi utavyokuwa unajichezea kisimi chako. Lakini kumbuka na wewe mwanaume, zungusha kiuno chako ili wewe mwanamke aweze kupata hisia zaidi na kuweza kufika kileleni kwa haraka zaidi. Na pia namba 4 au staili ya namba 4 inaitwa tukutane juu kwa juu. Hii staili ya tukutane juu kwa juu ni kwamba inafaa kwa wale wanaume ambao wana nguvu, yani wale wanaume ambao wanaweza kumbeba mke wake. Kwa hiyo kama una nguvu ya kuweza kumbeba mke wako, basi mwanamke atakushika mabegani, alafu wewe pia mwanaume utambetua, yani utambeba juu kwa juu, alafu utaanza kumpampua, yani kumpampua juu kwa juu. Kwa hiyo hali hiyo itamfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hii tukutane juu kwa juu kwamba ni staili nzuri sana. Lakini kumbuka tangazo, jipatie video za staili za mapenzi ili kunusuru ndoa yako Mahusiano yako, na pia utapata huduma ya ushauri. Ni cheki WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36, au kwa yule ambaye yupo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 7 13 72 87 36. Pia staili nyingine ya mwisho kabisa inaitwa mbuzi kagoma. Mbuzi kagoma ni staili ambayo mwanamke anakuwa ameweka mikono mbele alafu amebinua makalio. Kwa hiyo anapokuwa unaendelea unaingiza uume, unaendelea kupampu taratibu taratibu. Hali hiyo itamfanya mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Hatua za kujisajili katika chaneli hii, fuata utaratibu huu: bofya neno subscribe na kisha ruhusu kengele, weka comment ulichojifunza kwenye video hii, bofya neno share na like. Kama unahitaji kupata video za mapenzi haraka, ni cheki WhatsApp, tuma ujumbe mkubwa tu kwa namba ya WhatsApp +255 713 72 87 36. Kumbuka, hakikisha mbofya neno subscribe ndio utapata video zote za mapenzi na utaweza kujifunza zaidi na zaidi. Lakini hizi ni staili ambazo zitaweza kusaidia kwa yule ambaye yupo kwenye ndoa ama kwenye mahusiano. Asante kwa kusikiliza. Naitwa Dr. Mahaba. Asante.